Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukaribishe katika kipindi cha leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji ambaye umebahatika kutazama video hii. Kwa majina ninaitwa Kennedy Otyende na channel yetu inaitwa Unabii International TV. Na hapa mbele tunataka kujifunza somo muhimu sana, linasema kulitambua kanisa la Mungu la kweli. Miongoni mwa mambo ambayo unapaswa kuyajua katika maisha yako duniani hapa ni kanisa lipi ni la kweli, na kisha baada ya kulitambua unapaswa kufuata kanisa hilo ambalo ni la Mungu na ni la kweli. Kuna watu wengi wanajiuliza watalipata wapi kanisa la Mungu la kweli, na hili limekuwa ni miongoni mwa maswali yenye utata katika dunia hii, na ikizingatiwa makanisa kila kukicha makanisa mapya yanaibuka, na utagundua kwamba ukiangalia katika vyombo vya habari au almaarufu unaweza pia ukaangalia katika mitandao ya kijamii utagundua kwamba unapotazama utaona mambo makubwa yanafanyika kupitia makanisa mbalimbali yanayoibuka leo, miujiza na ishara, na hayo yanafanya watu wengi waone kwamba huenda yale ndiyo makanisa ya Mungu ya kweli. Lakini kama haitoshi, watu wengi wakianzisha makanisa watayapatia majina mazuri, na leo kumekuwa na miujiza na ishara, na hizo zinawafanya watu wadhani kwamba huenda ndipo mahali salama pa kimbilio. Lakini usisahau kwamba katika somo hili tunaenda kutambua sifa muhimu ambazo zitatusaidia kuelewa kanisa la Mungu la kweli ni lipi. Kanisa la Mungu halitambuliwi tu kwa jina lake tu, bali linaweza kutambuliwa kwa sifa na ishara ambazo maandiko matakatifu yenyewe yatasema. Hapa ninayo Biblia, maandiko matakatifu, nataka tuitumie tuweze kuelewa kanisa la Mungu. Na mikusanyiko mikubwa kwelikweli kila mahali inakimbilia mahali fulani, watu wanakimbilia mahali fulani kumwabudu Mungu, na shauku yao ya ndani wanataka kujua kweli ni ipi juu ya kanisa la Mungu la kweli. Wengine wanakwenda kusali ndio katika makanisa walioyachagua, lakini bado katika mioyo yao wana mashaka. Somo hili litakusaidia kuondoa mashaka. Utaangalia pia leo kumeibuka pia dini za uamsho wa kisasa zimeibuka, na hivyo watu wanapenda uamsho na miujiza na wanatamani kwamba huenda wangeona ishara fulani ndio wanaweza wakasema hapa ndipo mahali sahihi pa kanisa la Mungu. Na kila mmoja anasema katika kanisa lake, huu unaofundishwa ndio ukweli. Lakini nataka nikwambie ukweli hauwezi kupimwa kwa kile ambacho mtu anasema, ila kwa kile ambacho Biblia inakisema. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 kuna maneno ya Bwana yanasema maneno haya. Timotheo wa kwanza 3:15 anasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kumbe kanisa la Mungu la kweli lazima liwe ni nguzo na msingi wa kweli. Kanisa la Mungu lazima liwe nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo hilo kanisa la Mungu lazima liwe lina nguzo yenye kweli ndani yake. Kwa hiyo lazima kuwepo na kweli za Biblia. Ikiwa kanisa ambalo unadhani ni la kweli halina msingi ndani yake wa kweli, basi kwa mujibu wa Biblia hilo kanisa halitajwi kama ni kanisa la Mungu la kweli. Wacha tuangalie. Kuna mtu mmoja anaitwa Reverend John Milner, yeye anasema maneno haya, miongoni mwa waandishi wakubwa kabisa katika dunia. Ameandika kitabu chake kinaitwa The End of Religious Controversy. Ukurasa wa 95 anasema kuna uchunguzi mmoja tu unaopaswa kufanywa, yani ni lipi kanisa la kweli? Kwa kutatua swali hili moja, utatatua mara moja kila swali la utata wa kidini ambalo limewahi kutokea au ambalo linaweza kujitokeza. Kumbe ukitambua kanisa la kweli ni lipi, utatatua maswali mengi ya utata ya kidini ambayo yanaweza kujitokeza. Fuatana nami tuweze kuliangalia kanisa la Mungu la kweli ni lipi.
Yesu alipokuwepo duniani aliwahi kusema jambo katika kile kitabu cha Yohana 17 aya 21, wakati akiwaaga mitume wake, wakati akitoa mashauri, na alisema maneno haya katika Yohana 17 aya yake ni ya 21, alisema haya: wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Aha, maandiko yanasema wote wawe na umoja. Kwa Yesu alikusudia watu wote duniani wawe na umoja. Kimsingi maneno haya yanatamkwa kwa mitume, ni kweli kabisa, lakini hao mitume wanaachwa wakiwa katika mfumo wa kanisa ambayo kimsingi ni kanisa la Yesu mwenyewe analoliacha kwa mitume, na anawaambia wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa namna hiyo Mungu anakusudia kwamba kanisa lake liwe na umoja. Sasa kwa nini leo kumekuwa na migawanyiko? Kumbe haikuwa kusudi la Mungu kuwepo na migawanyiko katika makanisa, kwamba hawa wanasema kanisa langu ni hili, kanisa langu ni hili, na wengine wamedhani kwamba na wanasema kwamba unajua, wacha kila mtu awe na kanisa lake achague, ili mradi tutafika mbinguni. Lakini Biblia inasema wote wawe na umoja. Kwa namna hiyo Yesu hapendezwi kuona jinsi ambavyo kuna migawanyiko katika ulimwengu huu, wengine wakisema sisi ndio wa kweli, na hao wanasema sisi ndio wa kweli, na hao wanasema kanisa ni hili, wengine wanasema kanisa ni hili. Kwa hiyo hatuwezi kujipatia tu faraja, tumaini bandia kwamba unajua mtu wa Mungu ukienda huko na mimi nikienda huko tutakutana tu, tutakutana tu, njia ni moja. Kama tunataka kwenda sokoni, ukipita huko kushoto, mimi kulia, sawa tu. Hapana. Ndio maana Yesu anasema wote wawe na umoja. Kwa hiyo Yesu hakusudii kuona migawanyiko kwa watu wanaokiri kumfuata yeye. Bila shaka ni kwamba Yesu anataka kuwepo na imani moja na kanisa moja. Sasa unaweza kujiuliza, je, Mungu ana kanisa duniani leo ambalo limejengwa katika msingi wa Biblia? Kwa hiyo kanisa sio issue, lakini je, hilo kanisa la Mungu limejengwa katika msingi wa Biblia? Kama limejengwa katika msingi wa Biblia, basi hilo ndilo kanisa la kweli la Mungu. Biblia itatufundisha kuhusu namna ya kugundua kanisa la kweli la Mungu katika siku hizi za mwisho, na si tu katika siku hizi za mwisho, bali kuligundua hilo kanisa tokea awali. Na kimsingi hawa lazima wawe ni watu ambao wameweka maisha yao katika neno la Mungu, lazima wawe wanafuata neno la Mungu. Kwa kanisa hatuzungumzii jengo sasa, tunazungumzia jumuiya ya watu ambao kimsingi wameitwa kutoka kati yao. Na neno kanisa linatokana na neno la Kigiriki eklesia, ambalo maana yake ni watu walioitwa kutoka kati yao. Kwa hiyo Mungu anao watu ambao amewaita kutoka kati yao, kutoka kwa wapagani, kutoka kwa waganga, kutoka kwa wachawi, lakini amewaita wawe watu wake. Katika kila kizazi Mungu daima amekuwa na watu wake, na hao watu wanatangaza ukweli kwa kizazi hicho. Na ukumbuke kwamba nimekwambia tunataka kulitafuta kanisa la Mungu siku hizi za mwisho. Lakini kanisa la Mungu siku hizi za mwisho si kwamba zamani halikuwepo. Kanisa la Mungu limeendelea kuwepo toka zamani, na tunapokuja katika siku hizi tunazoishi ambazo maandiko yanathibitisha ni siku za mwisho, tunajiuliza pia kanisa la Mungu siku hizi za mwisho ni lipi? Lakini ili kanisa hili la Mungu la siku za mwisho limeendelea kuwepo, lakini katika namna tofauti tofauti, ila kanuni ni zile zile na msingi ni ule ule. Na Mungu amekuwa na kanisa lake ambalo limejengwa katika maandiko matakatifu. Kwa mfano tunataka tuangalie kanisa katika vipindi tofauti tofauti katika maandiko. Tunaanza na kanisa kipindi cha Adamu.
Unapoangalia sifa za kanisa la Mungu kipindi cha Adamu, utagundua ni sifa zinazofanana na kanisa la Mungu siku za mwisho. Nitakuja nikuoneshe. Sasa hawa Adamu na Hawa waliitwa kanisa. Of course katika maandiko, katika kitabu cha Mwanzo hakuna mahali palipoandikwa kanisa, lakini kanisa ukumbuke kwamba hawa ni watu wa Mungu, na hivyo Mungu anawaita hapa. Hakukuwa na dhambi kabisa, ila anawaita kuwa kanisa lake, na kanisa hili la Mungu limejengwa katika kumtii Mungu. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 inaonyesha kwamba kanisa la Mungu hili, wakati tu Mungu anamaliza kuumba ulimwengu, alikuwa na wanadamu, yani Adamu na Hawa, na Hawa walijengwa katika kumtii Mungu na si wanadamu, na wala si chochote isipokuwa Mungu pekee. Mwanzo 2 aya ile ya 17, maandiko matakatifu yanasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mwanzoni kabisa inaonekana Mungu anamwambia Adamu kwamba matunda ya mti yote ya bustani, matunda ya miti yote ya bustani wangeweza kula, isipokuwa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo mwanzoni kabisa Mungu ameumba wanadamu. Mwanzoni kabisa ulimwengu hauna dhambi, lakini bado walikuwa wamepewa sheria kwamba matunda yote ya miti ya bustani wangeweza kula isipokuwa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo utagundua kwamba kanisa mwanzoni kabisa, yani jamii ya watu wa Mungu hawa wanapewa utaratibu wa kumtii Mungu, kwamba lazima wawe watiifu kwa kile Bwana anachosema, na kwa kweli lazima wamtii Mungu kwa upendo, sio kwa lazima. Lakini bado ukienda mbele katika kanisa hili la mwanzo kabisa, kuna sifa mojawapo ambayo itajirudia tena katika sifa za kanisa la Mungu hata katika siku za mwisho. Sifa nyingine, kanisa hili mwanzoni kabisa inaonekana kulikuwa na Sabato, na Sabato imekuwa ni jambo ambalo watu wakilisikia wengine hata wanapata kichefuchefu, wanasema Sabato ni kitu gani? Nataka nikueleze kwamba Sabato ilikuwepo kabisa wakati Mungu anamaliza kuumba. Kwa hiyo kunaonekana kabisa mwanzoni kabisa mwa kuwepo kwa watu wa Mungu kulikuwa na Sabato, na hivyo Sabato pia itakuwa ni ishara ya kulitambua kanisa la Mungu. Nitakwenda kuangalia hapo mbele. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 katika Biblia yako ndugu msikilizaji, maandiko matakatifu yanasema maneno haya katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa baada ya Mungu kuumba ulimwengu huu muda wa siku sita, siku ya saba alipumzika, na anasema Mungu alistarehe katika siku hiyo, akaacha kufanya kazi zake zote alizoziumba na kuzifanya. Na hivyo mwanzoni anapopumzika huyu Mungu baada ya uumbaji, anaiita hiyo ni Sabato. Kwa hiyo Sabato imekuwepo katika wakati mwanzo kabisa Mungu anaumba wanadamu. Na kama Mungu anapumzika katika siku ya saba ya juma, utagundua kwamba Adamu anaumbwa katika siku ya sita, katika kwa mujibu wa Mwanzo 1 mstari ule ukianzia ule mstari wa, nataka nikuoneshe hapo, ukianzia ule mstari wa 26 utaona habari ya Mungu anamuumba mwanadamu, na anapomuumba mwanadamu ilikuwa ni siku ya sita hiyo. Na sasa kama mwanadamu ameweza kuumbwa siku ya sita, siku ya saba Mungu anaposema alistarehe akaacha kufanya kazi zake zote alizoziumba na kuzifanya, na hiyo siku anaiita Sabato, akapumzika katika siku ya Sabato, siku ya saba, Sabato, pumziko. Kwa hiyo utagundua kwamba hata anapoitoa katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza katika masomo mbalimbali katika vipindi hivi, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 anaposema ikumbuke siku ya Sabato itakase, Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo Sabato haikuanza na wana wa Israeli pale, ila ilianza wakati tu Mungu ameweza kuumba ulimwengu mzima, na siku ya Sabato akapumzika. Na hiyo siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, siku ambayo Mungu amekupatia wewe na mimi kwa ajili ya kupumzika. Kwa kanisa la Mungu mwanzoni kabisa inaonekana kabisa kulikuwepo na ibada ya utunzaji wa Sabato. Lakini jambo lingine la tatu, kumbuka nimeshasema mambo mawili. Jambo la kwanza, kanisa la Mungu la kwanza kabisa lilijengwa katika kumtii yeye Mungu mwenyewe aliposema katika Mwanzo 2:17 kwamba matunda ya miti yote ya bustani Adamu na Hawa waliambiwa watakula, isipokuwa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya waliambiwa wasile, maana siku wangekula wangekufa kabisa. Lakini jambo la pili tulilosema, kanisa hili lilikuwa likitunza Sabato. Lakini jambo la tatu, baada ya kuasi, zingatia, kanisa hili lilielekezwa kumwamini Kristo ajaye. Unaweza ukasema nini hapo mtumishi? Habari ya Yesu, mbona Yesu hajatajwa kwenye Biblia? Wewe unasemaje? Biblia ni tamu kabisa. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15, baada ya dhambi kuingia, sikiliza neno hili linavyosema. Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Alikuwa anazungumzia utabiri wa jambo kubwa sana. Baada ya dhambi kuingia, Mungu anamwambia nyoka kwamba nitaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Zingatia kuponda kichwa. Nyoka anaambiwa mzao wa mwanamke utamponda kichwa, lakini yeye atafanya kitu gani? Anasema nami nitaweka uadui kati yako na wewe mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Yaani uzao wa nyoka utaponda uzao wa mwanamke kisigino, lakini uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Hapa Mungu alikuwa ametangaza tangazo la hatari ambalo ndani yake lina wokovu. Kwa maana lazima ili wokovu upatikane, lazima kuwepo na uadui kati ya nuru na giza, na hivyo kulioneshwa kwamba kuna pambano kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, nyoka na uzao wake. Sasa usifikiri katika lugha ya kawaida kwamba tunazungumzia habari ya nyoka na mwanamke. Hapa nyoka katika maandiko anawakilisha shetani. Utaikuta wapi? Utaikuta katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ile ya 12 aya ile ya 7 anasema maneno haya: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani ndiye anaitwa nyoka au joka wa zamani, huyu akatupwa. Na hivyo hapa bado katika Ufunuo 12 anaeleza pambano ambalo kimsingi inaonyesha uhalisia wa jinsi ambavyo shetani alifukuzwa kutoka mbinguni. Hiyo ni habari nyingine. Sasa tunataka tujue kwamba nyoka ni nani. Nyoka, joka ni shetani. Kwa hiyo anapozungumzia uzao wa nyoka, uzao wa shetani, kimsingi hana maana tu, hana maana ya kumaanisha malaika, anamaanisha wote watakao kuwa pamoja na shetani, wataungana pamoja naye, wote wataitwa uzao wa nyoka, na mwisho wa pambano wote watamfuata nyoka katika moto, na moto ambao Mungu atakuwa ameuandaa kwa ajili yake. Kimsingi moto umeandaliwa si kwa ajili ya wanadamu, ni kwa ajili ya dhambi na kwa ajili ya shetani mwenyewe. Lakini kwa wote watakaochagua upande wa shetani watakuwa ni uzao wa nyoka, wote watachomwa moto. Na hivyo Yesu, Mungu hapa alikuwa anatabiri pambano litakaloendelea kuwepo kati ya joka, shetani, malaika zake na wafuasi wake wote.
ambao kimsingi watafanya vita dhidi ya kanisa la Mungu, dhidi ya watu wa Mungu. Lakini ndani ya watu wa Mungu anasema kuna uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke ni nani sasa? Ni Yesu Kristo. Unaweza kujuaje kwamba kitabu cha Mwanzo 3:15 kilikuwa kinatabiri habari ya kuja kwa Yesu? Ni kwamba anasema huyo mzao wa mwanamke atakuponda wewe kichwa. Ndugu yangu, sehemu muhimu ambayo nyoka ukimuona unaweza kummaliza mara moja ni kumpiga kichwani. Kwa hiyo tangazo hili la kwamba nyoka atapigwa kichwa, na kuna unajua ukimpiga nyoka kichwa umemtoesha. Ni Yesu pekee ndiye aliyekuwa anatabiriwa hapa kwamba anapokuja ujio wake ni kuja kuangamiza utawala wa shetani. Kwa hiyo sasa kanisa hili la mwanzo kabisa linaelekezwa katika kumwamini Yesu Kristo ajaye. Ni kweli hajatajwa neno Yesu, lakini hivyo ni viashiria kwamba aliyekuwa anatabiriwa hapa ilikuwa ni Yesu mwenyewe ambaye kimsingi alikuwa anakuja kukomesha dhambi. Na ndiyo maana Yesu wakati anazaliwa, utakumbuka kwamba katika kitabu cha Mathayo shetani alipambana kweli kumtafuta, na Yesu anazaliwa, anautoa mwili wa mwanadamu afe kwa ajili yetu ili akomeshe dhambi. Na hivyo shetani toka Yesu afe pale msalabani na kuzikwa kaburini na kufufuka, ushindi umetangazwa. Shetani anajua kabisa kwamba muda wake ni mchache, na anajua muda wowote ule Yesu akija itakuwa imekwisha. Na ndio inaandikwa katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo 12 anasema maneno haya. Nataka nikutangazia habari njema kwamba wakati wa shetani mchache, na Yesu anatuita sisi sote kumkimbilia kabla hatujachelewa. Kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 anasema maneno haya, Ufunuo 12 aya yake ile aya yake ya 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Shetani anajua wakati wake ni mchache, na hivyo anajua Yesu atakapokuja tu itakuwa kwake imekwisha kabisa kabisa. Na hata sasa anafukuzana kufanya mambo kwa haraka. Ndio maana utaona dhambi katika dunia ya leo zimeongezeka, matendo maovu yameongezeka, ukatili umeongezeka, ndoa zinavurugika, changamoto ni nyingi, kwa sababu shetani anajua wakati wake ni mchache, na hivyo anapambana katika dakika za mwisho kumaliza pambano hili. Lakini habari njema ni kwamba pambano hili itamalizika na Yesu atakuwa mshindi. Lakini habari ni hii, wewe utakuwa upande gani? Mimi na wewe tunayesikia habari hizi tutakuwa upande gani? Je, tutakuwa upande wa huyo shetani au tutakuwa upande wa huyo Yesu Kristo jemedari mkuu ambaye anasimama upande wa wana wa watu wake? Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea na somo letu. Kanisa hili katika mwanzo wake kama ambavyo tumeona lilipitia pia changamoto, kulitokea mgawanyiko. Changamoto mojawapo mwanzo kabisa, kama nilivyokusomea katika Mwanzo sura ya 3, dhambi iliingia. Na dhambi ilivyoingia, Mungu alitafuta suluhisho, na suluhisho lilikuwa ni kumtoa mwanaye pekee ili afe kwa ajili yetu. Na kwa namna hiyo Yesu, Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana sura ya 3:16, hiyo neno mwanaye wa pekee usije ukachanganyikiwa ukadhani kwamba Mungu amezaa, ila ni mwana kwa cheo. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili sikuchanganye hiyo neno mwana wa Mungu ni cheo. Yeye ni Mungu katika nafsi ya pili ya uungu, lakini alivaa wanadamu. Hiyo itakuwa somo jingine. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuja duniani kufa kwa ajili yetu, ili tunapomwamini, maana alikufa akafufuka, tunamwamini yeye aliyefufuka. Haleluya! Na anapofufuka anawaita watu wote, watu wote waweze kumwamini. Na hata kabla hajafa yeye alijua kifo atafufuka. Aliwahi kusema, niaminie mimi, ijapokuwa anaweza kufa atakuwa anaishi tena. Bwana akubariki sana unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Sasa baadaye ahadi ni kweli ya ukombozi ilikuwa imetolewa na Yesu angepaswa kuja, lakini baadaye kidogo Adamu na Hawa wanapata watoto wawili.
wa kiume wanaotajwa. Kimsingi Adamu na Hawa walizaa watoto wengi, lakini katika Biblia wametajwa mwanzo kabisa Kaini na Habili, baadaye alikuja kutajwa na mwingine Sethi na wengine wengi, lakini hawa wanatajwa kwa maana ya visa vyao, lakini si kwa maana kwamba alikuwa na hawa tu, aliendelea kuzaa na wengine kulingana na maandiko yasemavyo. Sasa hawa watoto wawili Kaini na Habili, kunatokea migawanyiko kati yao. Kanisa la Mungu linaingia katika changamoto tena, kunakuwa na migawanyiko. Habili anafanya vile Mungu asemavyo, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu atawaita watu wake. Kanisa la Mungu la kweli, watu watafanya jinsi ambavyo Mungu anasema. Habili anapoitwa kuleta sadaka, analeta mazao ya wanyama, na ilikuwa Mungu ameamuru wanadamu wataleta sadaka kwa njia hiyo, lakini Kaini alichagua njia yake mwenyewe, akafanya aonavyo machoni pake, na hivyo kukawa na mgawanyiko wa makundi makubwa mawili: wale wafanyavyo waonavyo inafaa machoni pao, lakini wale wafanyavyo kulingana na Biblia isemavyo. Na hao wanakilishwa na Habili wanaofanya jinsi ambavyo Mungu anasema, lakini wale wanaofanya jinsi ambavyo waonavyo machoni pao wenyewe wanawakilishwa na Kaini. Kaini akapeleka mazao ya ardhi kama sadaka, na hivyo anavyopeleka sadaka yake haikukubaliwa. Lakini baadaye Kaini anamuonea hasira Habili ndugu yake na kumwangamiza. Hapo inaonekana chuki dhidi ya watu wa Mungu wa kweli. Habili anawakilisha watu wa Mungu wa kizazi hiki wa kweli, ambao kimsingi watachukiwa na vizazi vingine na watu wengine ambao hawajakubali kufuata mapenzi ya Mungu. Hebu sikiliza kile kitabu cha Mithali sura ile ya 14 haya ya 12, ndiyo uone kile ambacho nakisema hapa. Katika Mithali 14:12 maandiko yanasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Okay, kwa hiyo Kaini aliona inafaa machoni pake ni hivi, na hivyo anapofanya aonavyo machoni pake mwenyewe, lakini mwisho wake ilikuwa si njia njema, ilikuwa njia ya mauti. Ni kweli Kaini hakufa hapo, lakini alikuwa amechagua mauti kiasi kwamba kama angekufa katika dhambi, kama angekufa alikuwa anakufa katika dhambi na alikuwa hawezi kufufuka kabisa milele, kufufuka kwa ajili ya uzima wa milele. Habili ni kweli alikufa, lakini kwa Mungu amepumzika. Na huyu Waibrania anataja kwamba Habili ni miongoni mwa wazee wa imani. Wale wazee wa imani wanaotajwa katika Waibrania, na yeye Habili anatajwa. Na hivyo kwa namna hiyo Yesu anapokuja mara ya pili atamfufua na Habili. Hawa wanawakilishwa watu wa Mungu wa kweli, hata japokuwa wateswe wawe kwa kitambo, lakini Yesu anapokuja mara ya pili atawafufua. Kwa hiyo iko njia inayoonekana machoni pa mtu ni sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Katika dunia hii kumekuwa na makundi ya watu ambao wanasema ni kweli Biblia inasema hivi, lakini sisi tunaonelea. Kanisa la Mungu la kweli halitasema sisi tunaonelea. Ukiona kuna maoneleo ya kibinadamu na mipango ya kibinadamu yanayokinzana na Biblia, hiyo ni kinyume na neno la Mungu, na hilo sio kanisa la kweli la Mungu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Tafakari kile unachokiamini hakipo katika Biblia, lakini unasema ni kwa sababu tunaonelea, tunaonelea kufanya hivi, lakini hakimo katika maandiko matakatifu. Fikiria na uchukue hatua kufuata ukweli. Katika siku za Nuhu pia kulikuwa kuna jambo lilitokea pia. Mungu amekuwa na watu wake waaminifu wa kweli. Sasa hapa tunaingia katika kipindi cha Nuhu. Katika siku za Nuhu Mungu alimuita mtu wa pekee sana. Huyo mtu anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu wa Mungu, na kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kinaonyesha Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Alikuwa ni mcha Mungu huyu, na aliwasihi wanaume na wanawake waingie katika safina. Alitengeneza safina, aliambiwa na Mungu, tengeneza safina na uwaambie watu waingie katika safina, maana Mungu alikuwa ameahidi kuigarikisha dunia. Lakini watu wengi walikataa kuingia katika safina hiyo. Unajua ni nini? Hapa ninazungumza habari gani? Nazungumza kwamba kanisa la Mungu la kweli dhidi ya kanisa lisilo la kweli au makanisa sio ya kweli. Utaona katika ishara ambayo Mungu anaagiza watu watii, linatii. Utaona Habili anapoagizwa fanya hivi, anafanya vile Mungu asemavyo, na hiyo imekuwa sifa ambayo hata mwanzoni kabisa Adamu na Hawa walipaswa kufanya hivyo. Lakini kipindi cha Nuhu pia Mungu anawaambia watu, jamani, Nitaigarikisha dunia kwa maji. Sasa nimemwambia Nuhu, sasa nenda kahubiri habari njema kwamba watu waingie katika safina, dunia itagharikishwa. Watu wanashindwa kutii. Kwa hiyo utii ni miongoni mwa sifa ambayo tutaendelea kuiona katika zama za historia ya kanisa. Imeendelea kuwepo hii sifa ya kutii. Na watu wachache wanaingia katika safina, na hawa ni uzao wa Nuhu, yani watu ni Nuhu na familia yake, yeye na watoto wake, basi pamoja na wake za watoto wake ndio wanaingia, na yeye na mke wake, basi wanaingia watu wanane. Na unajua walikuwa ni watu wengi sana, watu wengi walikuwepo katika wakati ule, huenda wanaweza kufanana idadi na sasa na watu waliopo katika dunia ya leo. Wengi walikataa wito wa Mungu, lakini Mungu bado alikuwa na watu wachache waaminifu, Nuhu na familia yake. Hawa walikuwa ni kanisa la Mungu. Kwa nini? Watu wazishikao amri za Mungu, watu watiio maagizo ya Mungu, wamekuwa watu waaminifu wa Mungu. Unajua sasa hawa wanaingia katika safina, lakini wengine wanakataa. Mungu haangalii watu wengi. Unapoenda kulichagua kanisa la Mungu la kweli au kulitafuta kanisa la Mungu la kweli, hauliangalii kwa idadi, hausemi ngoja tupige kula, hausemi ngoja watu wanasemaje, ila unatazama katika namna ambavyo watu hawa watakubali kulitii neno la Mungu. Ni watu wachache sana waliingia katika safina, lakini ingelikuwa katika mitazamo ya kibinadamu ya leo, huenda watu wangesema kwamba mi naona hebu kwanza tumuulize Mungu, mbona kama mambo hayajakwenda sawa? Sasa mbona watu wachache tu wameingia? Hao huenda hawa wachache ndio wana matatizo. Maana katika dunia hii tunasema, watu wanasema wengi wape. Ni kweli kula, katika mambo ya kula hiyo sikatai, japo wakati mwingine mambo yanaingilia huko na huko, ujanja ujanja mwingi ambao kimsingi Biblia haiukubali. Biblia haizungumzii jambo hilo. Biblia inasema kwamba ukweli unapimwa kwa kweli ya neno la Mungu. Mungu anasemaje? Haupimwi kwa kuangalia wengi wamesema nini, wengi wameangukia wapi. Na hivyo huu ulikuwa ni wito wa kutoka katika jamii kubwa iliyoasi, watu watoke kwa watu walioasi na kuingia ndani ya safina. Na safina hapa ilikuwa inawakilisha kanisa la Mungu la kweli. Lakini hata leo kuna wito wa pekee sana wa kumtii Mungu na kuingia ndani ya kanisa la Mungu la kweli. Na wito huu unapoendelea kuhubiriwa, wengine wanasema ni kweli kwamba ni kweli kabisa, huenda unasikia habari njema, huenda ukweli ndio huu, lakini unasema sasa itakuwaje? Lakini mbona itakuwaje? Nataka nikwambie usiseme itakuwaje. Hata Nuhu na familia yake wanapoingia katika safina, ukumbuke na wanyama wengine waliingia. Kwa hiyo kama kujisaidia ambako Biblia haijataja, na nadhani katika namna isiyo ya kawaida hawa wanyama hawawezi wakakaa bila kujisaidia, haiwezekani. Kwa hiyo hata wao kuwa ndani ya safina si kwamba walikuwemo mule, walikuwemo kwamba ni kweli kulikuwa kuna amani kwa sababu yupo Mungu, lakini bado hata wao waliona huenda kungekuwa na changamoto kukaa mule na wanyama, lakini Mungu ndiye anajua kwamba wanyama waliwekwaje na wao walikaaje. Mungu ndiye anajua vizuri, maana Biblia haijatueleza kwa undani. Lakini hoja yangu ya msingi ni hii: unaweza ukasema kanisa la Mungu ndio hili, ni kweli linatunza Sabato, linatia amri za Mungu, linafuata kweli yote, lakini mbona nikiingia ninaona kama mbona kuna huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kanisa la Mungu alipimwi na mtu mmoja aliko ndani ya kanisa, linapimwa na ukweli ambao Mungu amewaita watu waufuate. Na hata wale walioitwa kuufuata huo ukweli wanapoingia kule wakisuasua, watatolewa ndani ya kanisa, kwa maana ya kwamba huenda Yesu anapokuja mara ya pili atasema ninyi siwajui. Wacha tuendelee na somo letu. Katika Agano la Kale Mungu alimuita Ibrahimu. Tunakuja kanisa kipindi cha Ibrahimu, kutoka kwa jamii ya watu wengi maarufu ili amfuate yeye kabisa. Baada ya kipindi cha Nuhu kuna kanisa kipindi cha Ibrahimu. Mungu anamuita sasa Ibrahimu. Na hapa ni katika wakati ambapo Ibrahimu anaitwa kutoka kwa baba yake, anaitwa Tera, ambao walikuwa wanaabudu miungu hao, lakini Mungu anawaita watu kutoka kati yao. Na kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 8 anasema maneno haya: kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Ibrahimu anaitwa kutoka kati yao.
Na hivyo Mungu anawaita hata watu wa kizazi hiki kutoka kati yao kuingia katika kanisa la kweli la Mungu. Mungu amekuwa akiita watu kutoka kati yao, kutoka Babeli, kutoka katika mafundisho ya uongo, kuingia katika kanisa la kweli la Mungu ambalo lina kweli yote. Ibrahimu anaitwa kwa imani, anaitika. Kwa kama ambavyo nimekuambia tokea mwanzo, lazima kanisa la Mungu liwe na sifa mojawapo kubwa, utii, kuitikia na kutii kile Bwana asemacho. Ibrahimu alifanya. Na unaweza ukaniuliza ni kweli au aliitikia tu pale basi? Maandiko yanamweleza Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa 5 katika namna hii. Mwanzo 26 mstari wa 5, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Oh, Ibrahimu kumbe alisikia sauti ya Mungu, Mungu akimuita alisikia. Kusikia huku kwa maana ya kutii, lakini aliyahifadhi maagizo ya Mungu na amri za Mungu na hukumu za Mungu na sheria zake. Sasa watu wa kizazi hiki wengine wanasema hamna haja ya amri, hamna amri ya sheria, hamna haja ya hiki na hiki. Nataka nikwambie wale wazee wa imani ambao wewe umekuwa ukijifunza habari zao walitii amri za Mungu. Wale wazee wa imani walimfuata Mungu anachosema. Wale wazee wa imani kama Ibrahimu, Biblia inasema katika Mwanzo 26 mstari wa 5, Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, alihifadhi maagizo ya Mungu, alitii amri za Mungu. Kumekuwa na watu kadhaa wanasema hamna haja ya amri za Mungu, lakini nataka nikwambie hata wewe Ibrahimu ambao unasema ni baba wa imani alishika amri za Mungu. Twende kipindi cha Musa. Mungu alimchagua Musa kuwaongoza watu wake, kuwa waaminifu kwake na kushika amri zake. Huyu ni Musa. Musa anachaguliwa na Mungu, lakini alichaguliwa kuwa mwaminifu na yeye alitakiwa awafundishe wana wa Israeli kuwa waaminifu kwa maagizo ya Mungu na amri zake. Sikiliza maneno haya. Katika siku za Israeli, Mungu aliita kundi la watu waaminifu kwa maagizo yake na alimuita Musa kuwaongoza. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 aya ya kwanza, ndugu msikilizaji na mtazamaji, maandiko yanasema, kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Kwa Mungu imekuwa ni desturi yake kuliongoza kanisa lake, watu wake wa kweli. Hawa ni watu wa Mungu, hawa wana wa Israeli wanaposafiri wakiwa jangwani, bado Mungu anasema wampende Bwana Mungu. Kwa kanisa la Mungu la kweli pia lina sifa ya kufundishwa watu wampende, wamtii Mungu kwa kumpenda. Tutaiona hiyo sifa pia inatajwa na Yesu mwenyewe, wamtii Mungu kwa kumpenda. Kwa ili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Kwa hiyo Mungu analiita kanisa la Mungu la kweli lazima lijifunze kumpenda Mungu, lakini kuzishika amri zake. Kumekuwa na watu wanasema amri za Mungu zilishia msalabani. Nataka nikwambie amri za Mungu ni sifa mojawapo ya kutambua hawa ni watu wa Mungu wa kweli. Yohana 14:15, ndugu msikilizaji, maandiko matakatifu yanasema katika Yohana 14:15 anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Na hapa kwenye Kumbukumbu la Torati 11:1 anasema kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika mausia yake na amri zake. Na hii ni Agano la Kale, anasema hivyo mpende na kuzishika amri zake. Na katika Agano Jipya pia Yesu akasema katika Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndugu msikilizaji, kanisa la Mungu la kweli litashika amri za Mungu. Hawa waliitwa watu wa Mungu waliochaguliwa, watu wa pekee sana hawa. Kanisa hilo likaendelea likaendelea, na utagundua kwamba kipindi cha Musa ndipo ambapo Mungu anatoa amri 10. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 17 ni amri za Mungu za kweli. Katika kipindi hiki cha kanisa la Mungu, kipindi cha Musa, ndio Mungu alitoa hata sheria za nini ule nini usile. Kile kitabu cha Mambo ya Walawi 11 anaelezea habari ya wanyama safi wa kuliwa na wanyama wasio safi ambao ni najisi hawapaswi kuliwa, samaki safi na samaki wasio safi. Mfano ametaja wanyama wanaocheua na wale wenye kwato ndio wanapaswa kuliwa, mfano ni ng'ombe, kondoo, mbuzi. Na hii si kwamba Mungu alikusudia tu wale nyama. Kimsingi Mungu alikuwa amekusudia wasile nyama kabisa wanadamu, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao Mungu akawapendekezea sasa wanapaswa kula nyama ya namna hii.
Na nyama ambayo Mungu alitaka wanadamu hawa wale ni nyama za wanyama ambao wanacheua na wanakwato. Lakini kwa habari ya ndege akataja pia wenye sifa zake, utaenda kusoma katika kitabu cha Mambo ya Lawi 11 hapo. Akataja pia habari ya samaki wenye mapezi na magamba wanapaswa kuliwa, na wale ambao hawana mapezi na magamba wasiliwe. Sifa zote zimewekwa pale. Na utagundua kanisa kipindi cha Musa ndio kipindi ambacho Mungu amefafanua sheria yake na maagizo yake. Na ni kipindi ambacho Mungu aliandika, na ni kipindi ambacho Mungu amemtumia Musa kuandika vitabu vitano vya kwake. Hicho ni Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu na Mambo ya Walawi. Vitabu hivi huitwa vitabu vitano vya sheria vya Musa. Usijali, twende mbele. Kipindi cha kanisa, kipindi cha Agano Jipya, kanisa kipindi cha Agano Jipya, kanisa kipindi cha Agano Jipya. Kanisa kipindi cha Agano Jipya halikuwa na maagizo tofauti yale ambayo Mungu aliyatoa toka mwanzo. Maana mwingine anasema hili ni Agano Jipya sasa, huenda Mungu ametangua. Hapana, kama ambavyo aliwaagiza Adamu na Hawa kuwa watii, kama ambavyo alimwagiza Nuhu kuwa mtii, kama ambavyo alimwagiza Kaini na Habili kuwa watii, kama ambavyo alimwagiza Ibrahimu kuwa mtii, kama ambavyo aliwaagiza wana wa Israeli kuyashika mausia yake, kama ambavyo alimwagiza Musa kuyashika mausia yake, ndivyo ambavyo katika Agano Jipya Mungu anawaagiza watu kuyashika maagizo yake. Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Agano Jipya, kanisa kipindi cha Agano Jipya, Yesu akiwepo duniani, je, alileta maagizo tofauti? Yesu anasema hakuleta maagizo tofauti. Yohana 15 mstari wake ni wa 10, anasema Yohana 15 anasema mstari wa 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kumbe Yesu mwenyewe anakiri kwamba alizishika amri za Baba yake na kukaa katika pendo lake. Sasa wacha tuone pia Yesu anasemaje, maana baadhi ya watu wanasema Yesu alikuja kubadilisha taratibu za Mungu za Baba yake wa mbinguni. Lakini sikiliza maneno haya, kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi wa 19. Maandiko yanasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Unaona ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, Mungu anasema mwenyewe kwamba yeye atakayezitenda na kuzifundisha ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni, lakini atakayezivunja na kuziacha kuzifundisha ataitwa mdogo kabisa. Na anasema msidhani ya kwamba nalikuja kutangua torati wa manabii. Kwa hiyo Yesu hakuja kubadilisha amri zake. Yesu hakuja kubadilisha amri za Mungu. Kwa hiyo ni hilo ni maana ni miongoni mwa sifa za kutambua kwamba hawa ni watu wa Mungu, lazima wawe watiifu kwa neno la Mungu, lazima. Kwa hii sifa unaona inaendelea katika kila kizazi, watiifu wanaozishika amri za Mungu. Amri za Mungu 10. Nazungumzia amri zilizoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20, ndugu yangu, mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Amri ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine ila mimi, Mungu anakataa. Amri ya pili inasema usijifanyie, amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Ya tano waheshimu baba yako na mama yako. Ya sita usiue. Ya saba usizini. Ya nane usiibe. Ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10 usitamani nyumba ya jirani yako, mke wa jirani yako, wala chochote alicho nacho. Na hiyo imekuwa ni msingi wa maagizo ya Mungu. Na hizi amri katika ufafanuzi wake ndio zimeendelea kuleta mafundisho mengi ya Biblia. Hata unapozungumzia Mungu anaposema usile hiki, usile hiki, inaingia katika fundisho la kutokuua, kwamba Mungu anaposema usiue anamaanisha pia hata usitumie vitu najisi na vitu vingi vinavyofanana na hivyo. Wacha tuende Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Katika Agano Jipya Mungu analiita kanisa lake na analiita katika namna hii. Katika Petro wa kwanza 2:9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Kwa hiyo anawaita hawa watu watoke gizani, ni watu wa Mungu na wanaitwa kuzitangaza fadhili zake, watu wa Mungu. Hawa walikuwa ni watu maalumu wa Mungu, walikuwa daima na sifa ya utii. Katika kila kizazi Mungu amekuwa na watu wake ambao kwa kweli wamekuwa ni watii, walimpenda vya kutosha na kumtii Mungu. Kwa hiyo Mungu anawaita hawa watu kutoka gizani waje katika nuru yake ya ajabu, kutoka katika upotovu kuja katika ukweli, kutoka katika uvunjaji wa amri hadi kushika amri. Na Mungu anaita tena leo watu watoke gizani, kutoka katika mapokeo kuja katika neno la Mungu, kutoka katika watu wasemavyo kuja katika jinsi Biblia isemavyo, kutoka katika mawazo ya kibinadamu kurudi katika ukweli wa Biblia, kutoka gizani, kutoka katika dhambi na giza nene, watu warudi katika kumtii Mungu na kumpenda Yesu. Na Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anawaita watu watoke gizani. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu msikilizaji, haujachelewa, una nafasi ya kupiga hatua na kuja kwa Yesu kabla hujachelewa na mlango wa rehema kwako kufungwa. Lakini swala la msingi tunapoendelea, Mungu ana makanisa mangapi? Ni kweli tumekuwa tukiona ni kanisa moja, lakini bado mtu anaweza akajiuliza. Kile kitabu cha Efeso kinatupa jibu. Efeso sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5 anatupatia majibu. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo Mungu amekuwa anazungumza nini hapa? Anazungumza yeye kanisa lake litaamini Bwana mmoja, litakuwa na imani moja, litakuwa na ubatizo mmoja, litakuwa na tumaini moja. Kwa hiyo Mungu ana kanisa moja ambalo halina migawanyiko, moja peke yake, imani moja peke yake. Na unajua hapo mwanzo tulisoma Timotheo wa kwanza 3:15 ilituambia, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli. Ukiona kanisa lolote la Mungu la kweli, lazima liwe nguzo na msingi wa kweli. Yaani maana yake kweli ya Biblia lazima ifundishwe, lazima iwe katika misingi yake ya kweli, lazima kweli ya neno la Mungu iwepo pale. Kile kitabu cha Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kanisa la Mungu la kweli lazima liwe limebeba kweli ya Mungu. Biblia inasema nini? Mafundisho. Lisianze kusema unajua haya bana, tumezoelea, tumeonelea. Unakuta katika kanisa kuna sikukuu za kipagani zimeingizwa ndani ya kanisa hilo. Unasema unajua bana, tulikuwa tunaonelea. Ukiona sendosi kama hiyo na ujanja ujanja mwingi, ujue hapo hakuna ukweli. Unakuta Biblia imesema ikumbuke siku ya Sabato itakaswe. Unasema ni kweli Sabato ni Jumamosi, ni kweli siku ya saba ya juma, lakini sasa sisi tumeonelea. Ujue hapo kwa kweli hapo kanisa la Mungu la kweli halipo. Wakati ambapo kanisa la Mungu la kweli, Biblia ya kweli inazungumzia habari ya neno la Mungu, kanisa lisilo la kweli litakuwa linapinda katika mafundisho. Nikutie moyo unapoendelea kusikiliza mafundisho haya, kutafakari na kulijua kanisa la kweli la Mungu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Wacha tuangalie kidogo historia katika kuanzia kipindi cha Agano Jipya. Sasa kanisa la Mungu lilikuwaje? Lilikwenda wapi? Biblia ilitabiri kwamba katika siku za baadaye za Ukristo kungekuwa na kuasi kutoka kwa mafundisho ya neno la Mungu, kama ambavyo nimekuonesha kile kipindi cha Kaini na Habili. Kulikuwa na Kaini ambaye yeye naye alifarakana na Mungu akaasi, na Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kaini naye aliona kwamba jinsi anavyofanya ni vyema, akafikiri kwamba ni vizuri, akafanya aonavyo, akawa amemwasi Mungu. Kipindi cha Nuhu pia kulikuwa kuna watu waliona sisi hatuingii katika hiyo safina, lakini waliangamia. Na katika siku za Ukristo pia kulitokea changamoto, watu wakaanza kutoka katika mafundisho na Mtume Paulo anaeleza jambo hili, aliwahi kulisema katika Matendo sura ya 20 mstari wa 28 hadi 30. Mtume Paulo aliwahi kusema, jitunzeni nafsi zenu na ile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Okay, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo Paulo alikuwa ametabiri katika zama za Ukristo baadaye kungeinuka utaratibu mwingine, kwamba baada ya kuondoka kwake mbwa mwitu wa kale wangeingia wakalivuruga kanisa, na hao wangeingia na kusema mapotovu na kuwavuta wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo wangeleta mgawanyiko ndani ya kanisa, wangeleta vuta ni kuvute, wangeleta mafundisho potovu, na anaonyesha kwamba watu wangeleta mgawanyiko. Na hivyo Paulo alitabiri kwamba katika siku za baadaye kungeinuka uasi ndani ya kanisa na wengine wangeitafiana na ukweli wa Biblia na kuondoka. Lakini hawakuishia tu kuondoka, walitamani watu wengi wawaandamie wao. Kile kitabu cha The History of the Popes Volume 2 ukurasa wa 334 anasema pia idadi kubwa walifukuzwa kutoka katika makao yao pamoja na wake zao na watoto wao, kuvuliwa nguo na uchi. Wengi wao waliuawa kikatili. Hicho ni kitabu The History of the Popes Volume 2 ukurasa wa 334. Na Bwana aliendelea kuinua uaminifu waliopigana na upagani huu, na waaminifu waliendelea kuwepo pamoja na kwamba kulikuwa na upinzani mkubwa, lakini bado Mungu aliendelea kuinua waaminifu waliopingana na mambo haya ya kipagani. Lakini mwaka 1798 Jenerali Berthier na alikomesha mateso haya kwa kumuua kiongozi wa Rumi ya kidini, yani papa aliyekuwa madarakani, na hapo ndiyo zama za giza zikawa zimemalizika. Historia ya unabii inatuonyesha kwamba katika zama za historia ya dunia hii kumekuwa na zama za giza kuanzia mwaka 538 hadi 1798. Na jambo hili limekuwa likizungumzwa sana katika historia, lakini katika vitabu mbalimbali ikiwemo Biblia ambayo imeelezea katika namna ya lugha za alama, lakini pia historia imethibitisha jambo hilo katika vitabu mbalimbali. Lakini pia mwandishi mmoja mashuhuri anaitwa Ellen White katika kitabu chake cha Pambano Kuu ameeleza vizuri. Ufunuo sura ya 12 aya ya 17, maandiko matakatifu yanasema, joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo shetani alimkasirikia mwanamke, yaani kanisa, akaenda kufanya vita juu ya wafuasi waaminifu wa Yesu Kristo, na hao walikimbilia nyikani na kukaa mko muda wa miaka 1260 kama ambavyo tumesoma katika Ufunuo 12 aya ya 6. Saa hii vita inaendelea, na unajua vita hii dhidi ya uaminifu wa Mungu haitaishia katika miaka ya huko nyuma, imeendelea kuwepo, kwa maana ya kwamba unabii hapa ulitabiri kwamba hata baada ya zama za giza kumalizika, vita dhidi ya uaminifu wa Mungu itaendelea na itapamba moto katika wakati wa mwisho zaidi, wakati ambapo ulimwengu mzima utalazimishwa kuabudu katika siku ya Jumapili na kufuata mapokeo yote ya Rumi ya kidini na kufuata mafundisho yasiyopatana na Biblia. Katika wakati huu waaminifu wa Mungu pia watapitia wakati mgumu wa mateso, lakini Mungu atasimama nao, na hawa watu wa Mungu waaminifu wataendelea kuzishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa wacha tuangalie wakati tunaangalia kanisa la Mungu la kweli likipita katika changamoto. Sasa kumeibuka zama, tumeona katika zama za giza za kiroho, wakati ile mamlaka ya Rumi ya kidini inapoibuka, kukaibuka na mafundisho potofu. Lakini ukweli ni kwamba waliibuka wa Protestant, yaani watu waliokuwa wanapinga mafundisho ya Roman Catholic, lakini baadaye wakajiunga nalo. Yaani waliendelea, lakini baadaye wakajiunga nalo, na hivyo baadaye wakasalia katika mafundisho hayo. Ile Jumapili ambayo ilikuwa ni ibada ya kipagani wakaendelea kushikilia kama kawaida. Ubatizo wa maji machache baadhi ya makanisa yakaendelea kushikilia kama kawaida. Kupinga mafundisho ya ulaji wa vitu najisi wakaendelea kutumia kama kawaida, na mafungu mengi yakawekwa kwamba yanaweza kutetea jambo hilo, wakati Biblia inaweza ikasomeka na ikaeleweka vizuri.
Na mambo mengi wakaendelea kuyarudia kuyafuata, na wakati kipindi cha nyuma walikuwa wakiyakataa. Kwa mfano, alikuwepo Martin Luther ambaye alikataa kwamba haki inapatikana kwa imani peke yake, mwenye haki atahesabiwa haki kwa imani, mwenye haki atahesabiwa haki kwa imani. Lakini wafuasi wake walivyoendelea miaka kadhaa, wakaendelea tena kutofautiana na kile alichokianzisha. Wacha siyo somo langu, nataka nieleze sasa, kukawepo na wingi wa madhehebu na wingi wa wafuasi waliokuwa wakidai ni wafuasi wa Kristo, lakini wakiachana na baadhi ya mafundisho. Kwa hiyo watu wakawa wanashika, huyu anashika hili, huyu anashika hili, anaacha hili, anashika hili, anaacha hili, lakini bado wakaendelea kuwepo wale waaminifu ambao wakaendelea kushika kama yalivyoandikwa katika Biblia. Mimi nawatia moyo ndugu zangu mnaonisikia, kurudi katika ukweli na usafi wa mafundisho ya neno la Mungu kama unavyofundishwa na kanisa la Mungu katika siku hizi za mwisho, kanisa lile linalotunza sabato ya Biblia, linalofundisha kweli zake, na tutaenda kuliangalia hizo sifa kwa ufupi hapo baadaye. Sasa tuangalie, wakati tunalitafuta hilo kanisa la kweli la Mungu, makanisa haya mengine ambayo yameibuka, ambayo mkumbo wake unafuatana na ile kanisa ambalo liliasi kutoka katika mafundisho ya neno la Mungu likaingiza upagani. Sikiliza Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Isaya alijaribu kueleza katika wakati tunaoishi huu ukengeufu ambao uliingia katika zama za giza unavyoendelea hadi mwisho wa wakati utakuwa namna hii. Isaya 4 mstari wa kwanza anasema, na siku hiyo wanawake saba. Kumbuka nimezungumza mwanamke katika lugha ya unabii anamaanisha kanisa. Kwa hiyo anaposema wanawake saba anamaanisha makanisa hayo. Watamshika mtu mume mmoja wakisema, mtu mume mmoja anayezungumzwa hapo Yesu Kristo anasimama kama mume wa makanisa. Mume wa kanisa. Nirudie, mume wa kanisa. Mume wa kanisa, naweka vizuri hapo. Yesu Kristo anasimama kama mume wa kanisa, kama ambavyo tumeona kwamba ameposa bikira safi. Kwa hiyo yeye ni mume, lakini kanisa ni mke, na hivyo kanisa linasimama badala ya mwanamke. Hii lugha unaweza ukaipata pia katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Ngoja niende hapo katika kile kitabu cha Efeso sura ya 5, pia unaweza ukaipata lugha hii vizuri. Waefeso sura ile ya 5 mstari ule, kuna maneno hapo yanasema kuanzia mstari ule wa 27. Ngoja tuangalie hapo. Nataka nikueleza hii lugha ya Yesu kuwa mme na mwanamke kuwa kanisa, maana unaweza ukadhani sasa inakaaje mambo haya. Hii lugha imeelezwa katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Acha nichukue Biblia yangu hapa na tuangalie kitabu cha Waefeso sura ile ya 5, tunaanzia mstari ule wa 22. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mme ni kichwa cha mkewe. Kwa hiyo wanawake wanaambiwa wawatii waume zao kama ambavyo kanisa linavyomtii Bwana wake. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao watii waume zao. Kwa hiyo hapa kanisa linawakilishwa na mwanamke anavyomtii mume wake, lakini Kristo anawakilishwa na mwanamme. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo mwanamume anasimama badala ya kanisa, badala ya Yesu Kristo. Narudia, mwanamume anasimama badala ya Yesu Kristo na kanisa linasimama badala ya mwanamke. Unaweza ukasema sasa, unapoona katika unabii neno mwanamke anawakilisha kanisa na neno mwanamume anawakilisha Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Kristo ndiye Bwana wa kanisa. Sasa lugha hiyo unapoiona hapo katika Isaya 4, wanawake hawa ambao kimsingi Biblia imezungumza habari kwamba kanisa ni moja tu, maana yake Mungu ana kanisa moja, ametueleza amemposa bikira mmoja. Kwa hiyo inapoonekana kuna wanawake, basi hawa wanakuwa na mashaka, huenda sio kanisa la Mungu, sio miongoni mwa kanisa la Mungu, lakini basi wamejitafutia wenyewe. Hebu sikiliza Biblia inachosema. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Biblia inatabiri kabisa kwamba katika siku za mwisho makanisa mengi yanaibuka na yanatamani kuitwa kwa jina la Kristo, kwamba sisi ni Wakristo, sisi Bwana ni Wakristo, yani tuitwe kwa jina lako, sisi ni Wakristo. Ila Tutavaa nguo zetu wenyewe, tutakula chakula chetu wenyewe, tuitwe tu kwa jina lako, tuondolee aibu yetu. Sikiliza ndugu yangu msikilizaji na mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayenisikiliza masaa haya, Biblia inazungumzia habari ya jambo kubwa sana. Wewe ukiwa umeoa unatarajia kwamba huyo mke utampa chakula, utampa mavazi, lakini mwanamke huyu anasema sasa amekushika wewe, na sio mmoja, wako saba, wanakushika wewe mme mmoja, wanakuambia sasa, ndugu yangu, sisi tumetindikiwa sana, tutakachokifanya ni hiki, tunatamani tu wewe uwe mme wetu, lakini kwa sharti hili, sisi chakula tunakula cha kwetu, mavazi ni ya kwetu, lakini tuitwe tu kwamba na sisi ni wake wa fulani, tuondolewe aibu. Hii ni muktadha unaoeleza wakati ambapo makanisa yataendelea kumiminika katika ulimwengu huu, lakini yatakuwa yana sifa hii: hayatakula chakula ambacho Kristo anatoa na hayatavaa mavazi ambayo Kristo anatoa, lakini yatatamani kuitwa tu kwa jina la Kristo. Oh, hii ni habari mbaya. Nini maana yake? Maana yake ni katika wakati ambapo makanisa mengi yameingia duniani leo, yameanzishwa makanisa ambayo kimsingi hayapatani na Biblia, kwa maana ya kwamba yanataka chakula chao, mafundisho. Chakula ni mfano wa lugha inaonyesha mafundisho, mafundisho yao binafsi, nguo, tabia, mwenendo wao binafsi. Na ndio sababu leo katika ulimwengu wa Kikristo na ulimwengu wa kidini utashangaa Biblia inasema hivi, lakini kuna makanisa mengine yanasema hivi. Biblia inasema usile labda vitu najisi. Wengine wanasema bana, haijalishi Biblia imesema, lakini sisi tutafuata hivi, kwa sababu UNABII unatabiri kwamba watataka kula chakula chao lakini na kuvaa mavazi yao, ila tu waitwe kwa jina la Kristo. Yesu ameyazungumza haya mambo sana, tutakuja kuangalia katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 hapo baadaye, kwamba ni ili mradi tu waitwe kwamba sisi ni Wakristo, lakini kwa kweli katika habari ya mafundisho na mwenendo tutachagua sisi. Na sasa ndio maana kumekuwa na ukinzani. Utasoma kitu kwenye Biblia, ndugu msikilizaji na mtazamaji, Biblia inasema labda ikumbuke siku ya Sabato itakasa, lakini huku unaikuta hamna. Biblia inasema kwenye Mambo ya Walawi 11 labda hiki usile, hili kiule, lakini unakuta wenzako wanaendelea kama kawaida. Biblia labda inasema usiabudu sanamu, lakini utakuta wenzako wanaendelea kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wanatamani kula chakula chao, yani mafundisho yao, lakini kuvaa nguo zao, yani mwenendo yao, lakini waitwe tu kwamba na wenyewe ni Wakristo. Sifa zao ni zipi? Wanataka kula chakula chao wenyewe, mafundisho yao, mavazi yao, yani tabia yao, lakini wanachotaka ni kuitwa tu kwa jina la Yesu. Ila ili wanatamani jambo hili lifanyike kwa sababu wanatamani tu aibu iondoke. Sikiliza jambo hili, na Yesu anasema jambo hili katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 7. Yesu aliwahi kusema hili jambo litatokea katika siku hizi, na ametoa tahadhari katika Mathayo 7 mstari ule wa 21. Mathayo 7 mstari wake 21, maandiko matakatifu yanasema katika Mathayo 7:21, anasema maneno haya: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Okay. Kwa hiyo wanachofanya ni kuita Bwana Bwana, na Yesu amesema sio kila anaita Bwana Bwana, sio kila mtu anasema mimi ni wa Kristo ataingia katika ufalme wa mbinguni. Mstari 22, wengi wataniambia siku hiyo, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kama, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo tiketi ya watu kufanya miujiza na ishara sio tiketi ya watu kwamba hawa ni watu wa kweli, wa Kristo wa kweli, kwa sababu waliitwa tu kwa jina. Maana Biblia inasema waitwe tu kwa jina waondolewe aibu. Wanachotaka tu ni kwamba katika ulimwengu wa dunia hii, maana kama madhehebu yakianzishwa alafu likaanzishwa dhehebu limeandikwa dhehebu labda lisilo la Kikristo, watu watakuwa na mashaka, hawataingia. Kwa hiyo ili kuondoa aibu ni kujiingiza tu na kusema sisi ni Wakristo, lakini kwa kweli katika habari ya mafundisho na mienendo ni vitu viwili tofauti. Tuendelee vizuri. Jambo hili nataka niliweke vizuri kabla siendelea miisho ya hotuba hii. Ukimaanisha chakula chao, katika kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 4, Yesu aliwahi kumjibu shetani akisema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo chakula ni kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu, ambayo ni Biblia. Kwa hiyo watu wa Mungu wa kweli watafuata Biblia inasemaje. Watakapofuata mitindo, watauliza mitindo hii ya Biblia inasemaje. Hawatafuata chochote. Lakini watu wao wanasema sisi tutafuata mafundisho ya kwetu. Na Wana mafundisho yao tu, si yale ambayo Yesu amelipatia kanisa lake, mafundisho yasiyopatana na neno la Mungu. Wameacha mafundisho ya Yesu na kuzigeukia hadithi za uongo. Sikiliza kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4. Haya ni makanisa ambayo hayana sifa za kanisa la kweli. Timotheo wa pili 4 mstari wa 2 hadi wa 4. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaa na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati utakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Leo watu wanakataa mafundisho yenye uzima, wanasema bwana, nyie mnahubiri haya bwana, mnatuhubiria sio habari ya Sabato, sio habari ya mambo ya Lawi 11 nakataza, sio usile hiki, ninyi mnasema sio habari ya ubatizo, yani mnahubiri vitu hivi, mbona viko tofauti na sisi? Lakini unasema mbona hivyo kwenye Biblia? Ah bwana, sisi tuambieni mambo ambayo fulani fulani hivi. Na wakati mwingine wanasema tuambieni mambo tunayoyataka sisi, na hiyo utaikuta kwenye kitabu cha Isaya, wanasema tuambieni maneno laini, Isaya sura ile ya 30. Kwa hiyo utakuta kuna kama upinzani fulani dhidi ya kile Biblia isemacho. Isaya 30 mstari ule wa 10, nataka nikwambie ndugu msikilizaji, ili uweze kuelewa ninachotaka kukisema. Anasema, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Ha? Yaani watu hao wana sifa ya kuwaambia bwana, sasa jamani, sikiliza neno hili vizuri. Kuwaambia waonaji msione na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambie maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Hii ni mtuambie tu Yesu anaokoa, tutakwenda mbinguni, tunaokolewa miujiza, lakini utuambie habari ya amri za Mungu hapa bwana, unatuchosha sisi. Kwa hiyo hawataki mambo ya neno la Mungu, ila wanataka maneno laini, na Biblia inasema wanataka mambo ya danganyayo. Ndiyo ambayo mambo yanaonekana katika makanisa ambayo hayafuati neno la Mungu. Ikiwa kanisa unaloabudu ndugu yako, kama unaona kama kuna vitu vinapigana chenga hivi, kama unaona kama kuna vitu vinakata, hawataki kufuata, wanasema unajua haya kama ilishia msalabani, waanza kurudi uangalie Biblia inasemaje. Biblia inasemaje juu ya misingi ya ibada? Biblia inasemaje juu ya mambo ya kula na kunywa? Biblia inasemaje juu ya ubatizo na mambo mengi kadha wa kadha. Ukiona kama kuna mashaka ujue ndio linalotajwa hapo sio kanisa la kweli na unapaswa uondoke. Lakini anasema maana utakuja wakati utakapokataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Oh, watajipatia walimu makundi makundi. Biblia inatabiri hapa ni makundi makundi yanaanzishwa makundi makundi, kwa sababu wanazifuata nia zao wenyewe. Kwa kuzifuata nia zao, yani mtu akijisikia mimi hapa naona pombe ninaweza nikatumia, sasa nifanyeje? Na natafuta fungu, anatafuta fungu linalosema hili fungu hili linaweza likaendana na kutetea pombe. Kwa hiyo anaweza akawaambia waumini, jamani, Biblia inasema mnywe kidogo na nini, hamna shida. Na unajua kwa nini anasema kwa kuzifuata nia zao. Mwingine akiona kitimoto, kwa sababu kitimoto kwake inapanda sana, ni kitu kizuri sana, na japo Biblia imekataza, na wakati mwingine hata kitabu kile cha Isaya kinaonyesha kwamba kuna adhabu kwa wale watakao kuendelea kula kitimoto. Kitimoto tunazungumzia nyama ya nguruwe. Sasa mtu kwa sababu anatamaa yeye mwenyewe atatafuta mafungu ambayo hata muktadha haupo. Kwa mfano watu wamekuwa wakitumia Marko sura ya 7 na Mathayo 15 ambayo hata haizungumzii habari ya Yesu kwamba aliruhusu watu wale najisi, kwa sababu ya kufuata nia zao. Sikiliza hiyo fungu inasema, maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima. Watu hawataki mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Yaani kwa sababu mtu ana nia ya upotovu, anatafuta mafungu ya kumsaidia. Sasa unajiuliza, Biblia haiwezi kuwa geugeu. Mungu hawezi kusema usile nyama ya nguruwe, usile najisi, alafu baadaye aje kwenye Agano la Kale akataa, la Jipya akubali. Hapana, hajawahi kukubali. Na wakati fulani Yesu aliwahi kutoa mapepo, mapepo yakaingia kwa nguruwe, nguruwe aliingia wote mtoni. Sasa unashindwa kuelewa kwamba Yesu alikuwa pia anazungumzia biashara ya nguruwe ilikuwa haifai. Lakini pia ukizungumzia hata kile kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 15 hadi 17, utasoma kwa muda wako. Mungu anaonyesha adhabu atakayopata wale wanaoendelea kutumia vitu visivyofaa. Kwa hiyo kuna watu kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Sasa bwana, unajua wanaanzisha kadhehebu na hapa kwa sababu ya nia zao potovu, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Yaani wakati kweli ya neno la Mungu inahubiriwa wanajiepusha wasikie iliyo kweli. Ndio utaona mwingine mchungaji anasema, oh, usiwafuate hawa, msisikilize hawa, usiende kwa hawa. Mtu mwingine anaalikwa kwenye mkutano wa neno la Mungu, mchungaji wake au mtumishi wake anapita nyumba kwa nyumba anasema msiende huku, msiende huku, kwa sababu Biblia inasema watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Kweli inapohubiriwa masikio yao badala ya kuwasha na kusema sasa tubadilikie kweli, masikio yao yanawasha na kukimbia, sasa watatufunua. Na hivyo wakati mwingine wachungaji waongo watawadanganya watu hawa kwa namna isiyo ya kawaida na kuwapeleka kufuata uongo. Nataka nikutie moyo unayesikiliza hubiri hili, fuata ukweli, neno la Mungu, kanisa la kweli linalofundisha Biblia. Anasema nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa hiyo wanatamani tu hadithi. Biblia imesema katika kitabu cha Isaya, tuambieni maneno laini, tuambieni tu kuna kuokoka, kuna kupokea tu ponyaji na upako, lakini usituambie habari ya amri za Mungu bwana. Haya mambo ni magumu sana. Usituambie habari ya Sabato, Sabato bwana, hicho kitu hatukitaki. Habari sio ubatizo, usituambie mambo ya mafundisho mengine, tuambie tu Yesu anaokoa. Na hayo ndiyo mambo yaliyo katika ulimwengu wa kidini leo. Lakini sifa zao nyingine, wanafuata mapokeo zaidi ya neno la Mungu. Sikiliza kile kitabu cha Marko sura ya 7. Ningetamani kueleza sana, lakini kwa sababu muda wangu hautoshi, wacha nisonge mbele. Marko 7 mstari wa 7 hadi wa 9. Marko 7 mstari wa 7 hadi wa 9, maandiko matakatifu yanasema nini pale, ndugu msikilizaji? Katika Marko 7 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema, Marko 7 mstari wa 7 hadi wa 9, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho walio maagizo ya wanadamu. Wanafundisha mafundisho walio maagizo ya wanadamu. Anasema ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Watu wanaacha amri ya Mungu. Wengine amri inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wanasema sasa unajua tunaabudu, sentensi zinakuwa nyingi, lakini Biblia imesema hivi. Yaani ukiona ukweli unapohubiriwa mtu anaanza kusema unajua kihistoria. Achana mambo ya kihistoria, achana mambo hayo ambayo sio kweli. Neno katika neno la Mungu. Kuta katika Biblia kuna neno linasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mtu anasema unajua bwana, sasa unajua nini? Anasema nao waniabudu bure kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu na wameiacha amri ya Mungu. Mstari wa 8, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia vema vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Unaona hilo neno la Mungu linavyosema, watu wanakataa amri ya Mungu wanashika mapokeo. Na watu wa Mungu wanapowaletea neno la kweli, wewe unajua wanaanza kupiga chenga, kwa sababu Biblia inasema watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Nikutie moyo usiwe miongoni mwa hao watu. Ikiwa kweli ndio huu, una ukagundua ulipo umekosea, fuata kanisa la kweli la Mungu. Mavazi humfanya mtu kutofautiana na mtu na mnyama, na hivyo kama mtu ana, Biblia inasema kwamba watatamani kuvaa mavazi yao, hiyo inamaanisha kwamba wanataka kuwa na tabia zao wenyewe. Na hao wanasema Mungu anaangalia moyo, imani yako itakuwa bila kujali matendo ya haki yanayopatikana kwa kutii amri za Mungu. Unapoleta neno la Mungu nasema hivi, unasema unajua bana, Mungu angalii hayo yote, Mungu anaangalia moyo, imani yako tu itakuokoa. Hauwezi kuokolewa kwa imani, imani pasipo matendo imekufa. Yesu anasema hawajali kuhusu tabia ya Yesu inayotokana na neno la Mungu, wanajali tu kusema bana, Yesu anaokoa. Imani yako tu peke yake itakuokoa. Ningeweza kueleza mambo mengi hapo, lakini sasa kwa ujumla Isaya anapozungumza katika Isaya sura ya 4, kuwa na chakula na mavazi yao inasababisha mambo yafuatayo. Kuwa na chakula na mavazi yao, mambo yafuatayo yanaweza kutokea kwa makanisa hayo. Wanaacha maagizo ya Mungu na kusema sheria ziliishia msalabani. Ndio sababu utaona leo kumekuwa na utitiri wa makanisa wanasema sheria ziliishia msalabani. Lakini wakati huo mtu akija akamwibia katika nyumba yake anaweza kwenda kumshtaki polisi, lakini wakati huo anasema sheria ziliishia msalabani. Anasahau kwamba na kuiba pia ni sheria, sheria inayosema usiibe ni sheria, na anasahau. Lakini kwa sababu wamekuwa na chakula chao na mavazi yao, unaweza ikasababisha kusema Sabato ni mzigo wakati Biblia haijasema hivyo. Na wanaweza wakasema we tumia sigara na pombe sio dhambi, Mungu anaangalia moyo. Usema kunywa kidogo usilewe. Wakati mwingine usema mtu akifa anaenda mbinguni kinyume na Yesu anavyosema, na Biblia inakataza jambo hilo. Lakini usema ubatizo ni ubatizo tu, ili mradi ni Mkristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana chakula chao na mavazi yao. Na wanasema Hamna haja ya kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa vyovyote vile, lakini husema chakula chochote ili mradi utapiki, we kula tu, ule nguruwe, we kambale, we kula chochote, kula chochote, hata kama sio chakula, we kula, kula nguruwe, kambale, ili mradi utapiki, kula simbilisi, kula tu. Lakini Biblia inakataza vitu hivi kulingana na Biblia katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi 11. Hufuata mawazo yao sio neno la Mungu. Kile kitabu cha Mithali 14:12 anasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hiyo ni Mithali 14:12 tulikuwa tumekwisha kuisoma. Lakini baadaye hufuata mapokeo na sio Biblia. Mapokeo ndiyo yanashikiliwa baadaye ya Biblia, na usema Mungu angalia moyo, hivyo huonekana vyovyote vile. Hata Biblia inaposema habari ya mambo fulani watu wanayapuzia. Na kwa namna hiyo kumekuwa na ukengeufu katika ulimwengu wa kidini. Kwa mfano tu mzuri ambao nimekuwa nikizungumza sana, ukisoma katika kitabu cha Katekisimu ya Waumini ukurasa, hii ni kanisa Katoliki, ukurasa wa 50 iliyoandika na Peter Jamaa, ukurasa mwaka 1977, anasema swali, siku ya Sabato ni ipi? Anasema Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunaabudu Jumapili badala ya Jumamosi? Anasema kwa sababu kanisa Katoliki lilihamisha utukufu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Yaani mambo yako wazi kabisa kwamba walibadilisha, na Wakristo wengi wanafuata bila kujua haya ni mapokeo, ni hadithi za uongo, na wanashindwa kufuata neno la Mungu. Lakini Biblia inasemaje katika kile kitabu cha Kutoka sura ya ile ya 20 mstari wa 8 hadi wa 10? Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala yeyote aliye nyumbani mwako. Mstari wa 11 anasema kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ndugu yangu naye nisikiliza, Mungu anajali amri zake zote 10 kama zilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 17. Hajatoa amri 9 au 8, ni amri zote 10. Yakobo 2 mstari wa 10 anasema maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Napoelekea mwisho wa somo hili, nikukumbushe kwamba kwa ufupi sifa sasa za kanisa la kweli ni zipi? Kwa jinsi ambavyo tumejifunza hadi sasa, utagundua kwamba sifa za kanisa la kweli zinaweza zikawa katika namna hii. Jambo la kwanza, litafundisha msingi wa mafundisho yake yote, msingi wa mafundisho yake yote yatatoka katika Biblia. Kanisa lolote la kweli lazima msingi wa mafundisho yake utoka katika Biblia. Hiyo ni Yohana 17:17, anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Lakini pia litaamini Agano Jipya na Agano la Kale. Kile kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 inadhihirisha kwamba Mungu anaeleza kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao. Kila andiko, kila andiko. Maana yake kumbe kanisa la kweli litafuata Agano la Kale na Agano Jipya. Kanisa la kweli haitasema Agano la Kale halifai au vitabu fulani halifai. Biblia, vitabu 66 vya Biblia vyote vinafaa, ndio kanisa la kweli litaamini. Lakini kanisa la kweli litakubaliana manabii wa Biblia waliotangulia. Maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:32 anasema maneno haya katika Wakorintho wa kwanza 14:32 anasema maneno haya, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vilevile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Na Mungu sio wa machafuko. Lakini pia Biblia inasema kwamba roho za manabii huwatii manabii. Kwa hiyo kumbe kanisa la kweli litakubaliana manabii. Kwa mfano Musa ni nabii, ameandika amri za Mungu, lazima ukubaliane naye. Kama mtu anapinga moja ya amri za Mungu ambazo kimsingi Musa alipewa na Mungu, kimsingi ni kwamba huyo mtu anapingana na manabii. Kama Musa alipewa maandiko yanayosema hivi usile ni najisi, hivi tumia, na kimsingi ni kwamba anapingana na manabii, maana roho za manabii watii manabii. Kwa lazima tuwatii manabii waliotangulia, na manabii wote katika Biblia hawakupingana. Kwa kanisa la Mungu la siku za mwisho pia lazima likubaliane na manabii waliopita.
Litafundisha na kuamini amri 10 zote za Biblia. Hiyo ni Mathayo 5 mstari wa 19. Kanisa la kweli litafundisha na kuamini amri zote 10 za Biblia. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 19, Mathayo 5:19 anasema maneno haya katika Mathayo 5:19, Mathayo 5:19 maneno ya Bwana yanasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo lazima watii amri za Mungu. Lakini sifa nyingine, litafundisha wokovu kupitia katika Kristo na haki yake. Litafundishwa kwamba wokovu unatokana na Kristo na haki yake. Hiyo ni kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 8 hadi wa 9, kwamba wokovu unatoka kwa Yesu pekee, hautoki kwa sisi kujihangaisha, hautoki kwa kuenda kupiga magoti kwa papa, hautoki kwa kwenda kuomba kwa Bikira Maria, unatokana na Yesu pekee yake. Lakini sifa nyingine, litafundisha ubatizo wa kweli kama njia ya kuzaliwa upya, ni ubatizo wa maji mengi kama Yesu alivyobatizwa, katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi 17. Lakini litafundisha na kutunza sabato ya Biblia. Kanisa la kweli la Mungu litafundisha na kutunza sabato ya Biblia, yani siku ya sabato. Kule Israeli kuna watu wanatunza sabato, lakini sio kanisa la kweli. Baadhi ya watu walioko kule Israeli kuna watu wanatunza sabato, lakini pia ni Wakristo, yani wanamwamini Kristo. Lakini kuna watu wanatunza sabato katika dini ya Kiyahudi, lakini hawaamini Kristo. Hao sio kanisa la kweli la Mungu, kwa sababu ni kweli wanatunza sabato, lakini hawamwamini Kristo. Kwa lazima wamwamini Kristo, lakini pia lazima watunze sabato. Kanisa la kweli la Mungu litatunza sabato siku ya Jumamosi, lakini pia litamwamini Kristo. Litafundisha kanuni za afya ikiwa ni pamoja na mambo ya Lawi 11 kama nilivyosema. Litaamini na kufundisha huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni, Waebrania 9 mstari wa 11 na 25, kwamba Yesu yuko mbinguni anatuombea. Na litaamini kwamba hatuombei na Maria wala mtakatifu fulani, tunaombewa na Yesu Kristo peke yake. Litaamini na kufundisha kurudi kwa Kristo mara ya pili, na litawaambia watu Yesu anarudi, tujiandae. Litaamini na kufundisha kuwa wafu hawajui lolote, wanasubiri ufufuo. Na unajua kumekuwa na dhana kwamba watu wamekufa, si wako wapi, tunawaombea na kwenda wapi. Hayo ni mafundisho ya kipagani yaliingia katika makanisa na yamo katika makanisa, hususan kanisa la Rumi ambalo linafundisha kwamba watu wanaweza wakafanya misa na ibada kwa mtu aliyekufa. Hayo ni mafundisho ya uongo. Litaamini na kufundisha kuwa msamaha wa dhambi hupatikana kwa Kristo peke yake, haupatikani kwa padri, haupatikani kwa papa, haupatikani kwa mtu yeyote, haupatikani kwa Maria, ni kwa Yesu peke yake. Na kwa namna hiyo, kwa napomaliza, nimeziweka sasa hizi sifa zote katika namna nne ambazo nataka nimalize nazo na tuweze kuhitimisha. Hizi sifa zote unaweza ukaziweka katika namna nne. Sifa ya kwanza kubwa, kanisa la Mungu hili la kweli ni kanisa lililosalia katika siku za mwisho. Ufunuo 12:17 tulisoma hapo, tuliona kwamba wamesalia. Ngoja nisome kwa haraka napoelekea mwisho, na anasema Ufunuo 12:17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Kwa hiyo wamesalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Wamesalia. Wakati wengine wakiachana na kweli za neno la Mungu, wenyewe wamesalia na ukweli wa mafundisho. Wakati wengine wakiingia katika dunia, wamesalia na ukweli wa mafundisho, na wao wamesalia na neno la Mungu, na neno la Mungu lina mamlaka kwao zaidi ya sauti ya wanadamu. Lakini sifa ya pili kubwa, wana ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Lakini ushuhuda huu wa Yesu, roho ya unabii, utamweleza Kristo kama njia ya wokovu. Ushuhuda wa Yesu, roho ya unabii, utaeleza habari ya unabii wa Biblia ambao ni msingi pia wa kanisa hili. Lakini pia shetani alikasirikia kanisa hili akaenda kupigana na kanisa hili lililosalia ambalo kimsingi linashika amri za Mungu. Kwa hiyo wanazishika pia amri za Mungu. Sifa nyingine, wanazishika amri za Mungu. Hiyo ni sifa ya tatu, wanazitii amri za Mungu, amri zile 10 kama nilivyoeleza hapo mwanzoni. Lakini pia wanayo imani ya Yesu. Hiyo ni sifa ya nne, wanamwamini Yesu. Ufunuo 14:12 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Lakini sifa ya tano, wanajitoa kutangaza ujumbe wa injili ya milele unaopatikana katika Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 12, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ambapo ujumbe wa malaika wa kwanza unawaita watu kumwabudu Mungu na kumsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi na kuamini katika wokovu kupitia Kristo na kueleza habari ya wokovu unaopatikana kupitia Yesu na huduma yake anayoifanya Yesu kule mbinguni kwa ajili ya kutupatanisha sisi na dhambi, sisi na yeye. Sisi pamoja na Baba, yani Mungu wa mbinguni. Lakini pia hapo naeleza tu kwa ufupi, lakini ujumbe wa malaika wa pili unaosema watu watoke Babeli, watoke Babeli, Babeli imeanguka. Biblia inasema katika Ufunuo 14 mstari wa 8 watu watoke Babeli. Nitasoma hizo jumbe kwa haraka, lakini ujumbe wa malaika wa tatu unatoa onyo juu ya kupokea alama ya mnyama. Na jambo la sita, wanajitoa kabisa kutekeleza utume wao, na utume wao ni ujumbe wa malaika watatu. Kanisa hilo ni kanisa kwa leo la Waadventista wa Sabato linalohubiri habari ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na huo ujumbe unasemaje? Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, hawahubiri hao wakao juu ya nchi na kila kabila na taifa na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Ni msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hilo ni kanisa ambalo litawahubiri watu kweli. Kila kabila, taifa, lugha na jamaa watahubiriwa habari njema. Mahubiri makubwa yatawekwa, watu wahubiriwe ukweli, maana tumechoka kudanganywa katika ulimwengu huu, na watu watasikia kweli, na watu wengi watakimbia na kuja kwa Mungu. Lakini inamaanisha nini kumcha Mungu? Inamaanisha kwamba sio kumwogopa kwa maana ya hofu, ila ina maana kumheshimu Mungu. Na je, inamaanisha nini kumtukuza Mungu? Jambo lingine ambalo linamaanisha kumtukuza Mungu ni pamoja na vile tunavyoonekana, vile tunavyokula, vile tunavyoishi maisha yetu kwa ujumla yawe sifa, yatoe sifa kwa Mungu, yamtukuze, yamsifu yeye. Na kwa namna hiyo Mtume Paulo aliwahi kusema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunachokula chochote kiwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni kanisa ambalo pia linafundisha watu habari ya afya, ambayo pia hata serikali za dunia hufundisha, lakini inakazia sana hata hasa tunaporudi katika Biblia, kile ambacho Mungu anataka tule ni nini. Wakati mwingine watu wanakula tu, wanakula nyama, wanakula nyama fulani, wanakula hiki, wanakula hiki, lakini Biblia inazungumzia kula vitu vilivyoruhusiwa na Biblia. Hayo nishakwisha kueleza, na hivyo Mungu anatuita sasa katika siku za mwisho kuirudia Biblia. Lakini ule ujumbe ule wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndani yake pia unazungumzia habari ya Sabato ambayo ni sehemu ya ujumbe wa Mungu wa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Na Mungu anawaita watu watoke Babeli, maana katika siku hizi za mwisho watu wataangamizwa. Ufunuo 18 mstari wa 4 na wa 5 anasema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Nikutie moyo kutoka katika mafundisho maovu, mafundisho ambayo yamechanganywa uongo na ukweli. Unajua Babeli ni mchanganyiko wa uongo na ukweli, machafuko. Machafuko yameingia katika ulimwengu wa kidini, na Mungu anawaita watu watoke huko, maana watapokea alama ya mnyama. Hivi karibuni kutakuwa na sheria ya au tangazo la ulazimishwaji wa ibada ya siku ya Jumapili. Hilo nilishaieleza na nitaieleza tena katika vipindi vijavyo, lakini Mungu anawaita kabla hawajachelewa warudi, warudi. Na Mungu anawaita watu hao wamtii yeye kuliko kitu kingine. Sasa tunapohitaji kuhitimisha, Ezekiel anatupatia wito wa pekee sana katika muda huu. Ezekiel 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi, nyumba, kanisa lililoasi, kanisa lililoasi lenye mafundisho yasiyo ya kweli, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni. Hata mahubiri yanapohubiriwa juu ya ukweli wanaona lakini hawaoni. Hawa wana macho lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Usije ukategemea. Mwingine niliwahi kukutana naye, tunajifunza sasa, umesema kweli juu ya Sabato, kweli juu ya hiki, kweli juu ya sasa. Kwa nini haya mafundisho msiende kule mkakutana na viongozi wetu mkawaambia, sasa mnaonaje, sasa tulibadilisha hili kanisa sasa ili lifuate kweli la neno la Mungu? Nikamwambia hiyo haiwezekana, kwa sababu ile ni nyumba iliyoasi. Biblia inasema ni nyumba iliyoasi. Kilichopo huwezi kubadilisha nyumba iliyoasi. Kilichopo ni kutoka kwenye nyumba iliyoasi, ni kutoka. Nyumba ikisha kutwa na moto, moto unakuja, kilichopo ni kukimbia.
Kwa hiyo anasema hawaoni na wana masikio ila hawasikii, wana macho ila hawaoni. Ni kwa sababu ni nyumba iliyoasi. Basi wanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho. Mungu anataka sasa uhame, uingie katika kanisa la kweli la Mungu, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watasikia, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Nikutie moyo mtu wa Mungu unayesikiliza ubiri hili, Mungu anataka uhame ama kwenye kanisa lako. Fuata kanisa la kweli la Mungu la Waadventista wa Sabato, kanisa linalofundisha na kushika kweli ya Biblia kama ilivyoelezewa vizuri. Haijalishi huko umepata faida gani, haijalishi wewe huko ni mchungaji, haijalishi huko wewe una cheo, haijalishi wewe huko unaona miujiza, lakini Yesu anasema saa inakuja ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na Mungu anawatafuta watu kama hawa wamwabudu. Hicho ni kile kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 19 hadi 23. Saa imefika sasa watu watoke Babeli, na saa hii watu wengi watatoka na kulifuata kweli na kanisa la kweli la Mungu, na kanisa hilo ni kanisa la Waadventista wa Sabato linalotunza amri za Mungu. Yeremia pia anatuambia katika Yeremia 6:16 na 17, Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Mungu anasema tusimame katika njia kuna tumesimama. Biblia njia kuu imetueleza twende njia gani. Ikiwa unasafiri kuelekea Dar es Salaam na unatoka Njombe, umefika pale Iringa, ukachepuka ukaenda njia ya kwenda Dodoma, unaenda baadaye unaenda tu unaenda, umeshafika Dodoma, umeshafika Singida. Njia rahisi ni kurudi huku hapa njia panda ulipopotea, ili kwamba uulize, jamani, njia ya kwenda Dar es Salaam ni wapi? Sio uendelee tu mbele, unasema mimi kitaeleweka tu, unaenda tu utapotea. Nataka nikwambie njia rahisi sasa ni kurudi, Biblia imesema nini, kuiangalia na baada ya hapo kuifuata njia ya kweli na sio kwenda tu. Na Mungu anawaita watu wake watoke Babeli.